Subhanallah, sallallahu alaihi wasallam bi abi huwa wa ummi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume sallam haikunukuliwa hata siku moja alifanya jambo linalovunja heshima.
Naam.
Heshima tu haikunukuliwa kwamba alifanya jambo hata moja ambalo linavunja heshima yake.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndugu mtazamaji inawezekana anafahamu hili kwamba nitataja matukio kadhaa tu ambayo yanathibitisha hilo.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukio la mwanzo, yeye alikuwa mwenyewe amesimulia na maneno haya ameyataja Sheikh Safiur Rahman Al-Mubarakfuri katika Rahiqul Makhtum na vitabu vingine vya sira vimezungumzia tukio hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sikukusudia kufanya jambo baya isipokuwa siku moja.
Naam.
Nilikuwa nachunga katika milima ya Makka mbuzi wa watu fulani. Nikakaa nikasikia samr, nikasikia mziki wapigwa mji wa Makka. Kuna kama harusi fulani hivi watu wanaoana, kuna kama mziki ukawa unapigwa. Nikasema, Mtume anasema kwamba nikatoka nikataka nende nikashuhudie kitu gani kinaendelea huko.
Naam.
Na Allah tabaraka wa taala hakuwa anataka Mtume sallam ashuhudie mambo haya, kwa sababu ikiwa patapatikana jambo lolote la mukhalafa kwake itakuwa ni mat'an, itakuwa ni sehemu ya kutiwa dosari baada ya kuja kuwa mtume.
Naam.
Ni kawaida ya Allah tabaraka wa taala, ni sunna yake kwa manabii wake kuwahifadhi na mambo ya aibu na kasoro, kiasi kwamba isiwe ni sababu ya kuja kusemwa vibaya baada ya kuwa wamekuwa ni manabii.
Naam. Naam.
Na haya ni mambo ambayo anatakiwa wajichunge nao madai kwa kumwiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Naam.
Mtume sallam anasema siku hiyo sasa akati anachunga mbuzi, anasema nikaenda kusikiliza nione nini kinaendelea, lakini Allah hataki Mtume sallam afike kule akaona, kwa sababu angeona mambo ya munkarati.
Naam.
Anasema nikakaribia katika ile nyumba, kanipata usingizi. Kanipata usingizi nikalala.
Subhanallah.
Subhanallah, nkalala, nkalala, nkalala mpaka anakuja kuamshwa na miale ya jua. Jua kali, naamshwa, niko wapi? Nikakumbuka kumbe nilikuwa nachunga mbuzi bwana.
Naam.
Mtume sallam akarudi kwenda kuchunga mbuzi wake. Anafika akakusudia tena kwenda mara ya pili.
Naam.
Akaenda ikamkuta ile ile tena, akalala. Anasema sikukusudia jambo kama ile, ndio ilikuwa siku ya mwisho.
Naam.
Mara ya mwanzo na ya mwisho ni kipindi kile, sikukusudia tena.
Naam.
Ila mwanzo. Tukio la pili ambalo wazazi wengi huwa wanalichukulia kawaida, lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiumbe bora kwake yeye haikuwa hivyo.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Wanajenga Al-Kaaba, ammi yake Abbas katika kubeba mawe ya Al-Kaaba akamwambia Muhammad, waumia, basi vua saluni yako, vua hiyo saluni, kikoi chako, vua ufanye kama ni ngata, ufanye kama ni, ili usiumie, ili usiumie bega lako.
Naam. Naam. Ili usikusumie kwenye bega lako. Naam.
Angalia watu wa jahilia, vua, avue nguo, manake abaki urian, abaki mtupu, ili azuie maumivu.
Naam. Alizuia maumivu kwenye bega.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nilivyovua pale pale nikaanguka kama mtu mwenye degedege.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Naam, sallallahu alayhi wasallam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamhifadhi Mtume sallallahu alaihi wasallam na mambo ya aibu.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Akawa anasema nipeni nguo yangu, nguo yangu, nguo yangu, nguo yangu. Akapewa nguo, akafanyaje? Akavaa. Sikufunua tena nguo yangu tangu siku ile mpaka leo.